Kufuatia mafuriko ambayo yalishuhudiwa katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia mwaka jana na kuathiri maelfu ya wenyeji huku wengine wakikosa makao, shirika moja lisilokuwa la kijamii kutoka kaunti ya Vihiga limewapa afueni baadhi ya waathiriwa kunradhi, kwa kuwajengea makao, kuwapa malazi, vyakula na bidhaa ya matumizi ya nyumbani.
Hii ni baada ya shirika hilo ambalo ni la kimataifa kuchukua hatua ya kutembelea familia hizo na kuamua kujenga nyumba kwa mama wajane, kupeana viti vya magurudumu kwa walemavu, mbali na kuwapa misaada mingine. Akiongea na waandishi wa habari katika wodi ya Bunyala kati ya eneo bunge la Budalangi wakati wa kuzindua nyumba hizo, rais wa shirika hilo katika kaunti ya Vihiga Maximila Luchacha amesema kuwa walilazimika kuchukua hatua hiyo ili kunusuru wenyeji wa eneo hilo ambao waliathirika na mafuriko hayo, mbali na changamoto zingine za kimaisha.
That we are here today to celebrate the successful construction, completion, and handover of 5 houses donated by Soroptimist International Vihiga Club to 5 families in Budalangi, Bunyala Central, Busia County in Kenya. Also donate a wheelchair to Rosemary Alo Onalo, a 20-year-old lady who had her legs amputated because of illness.
Bi Luchacha amesema kwa msaada huo umegharimu shirika hilo zaidi ya shilingi 332,000, huku akitoa wito kwa wahisani wengine kuingilia kati ili kusaidia wenyeji ambao wanakabiliwa na changamoto za kimaisha kujikimu.
Tunafanya miradi katika area tofauti tofauti. Tulishasema hata tulienda mahospitali kwingine, kwingine tukafanya medical camp, kwingine tukapeleka food baskets. Si ati kwa ajili tu umaskini uko hapa kushinda kwingine, hapana. Hizi nyumba zilikuwa 332,870.
Bi Wilikista Nerima ni mmoja wa waathiriwa wa mafuriko ambaye mali yake ilisombwa na maji ya mafuriko pamoja na nyumba yake, na sasa amenufaika na msaada huo.
Nilikuwa sina nyumba. Nyumba yangu ilikuwa nyumba ya nyasi, mvua ilikuwa inanipiga, nilikuwa nashuhudia tena makaratasi, nashuhudia naweka mikebe juu. Mvua ikinyesha nyingi, ninachukua kapera, ninajifunika nayo, sasa inaangukia na maji sasa hisi kunyanguka kwa mwili. Hivyo hivyo tu. Nilikuwa tu ni mwanamke kuhangaika, nilikuwa nahangaika, nilikuwa nahangaika, lakini nilikuwa naomba Mungu wangu, naomba Mungu kila wakati. Vile nilikuwa naomba Mungu kila wakati, Mungu alinisikia maombi yangu. Ilikuwa tu maajabu. Ni wakakuja akanitembelea hapa mama mwingine akakuja akanitembelea hapa. Bila nikaingia kwa nyumba, wakaangalia nyumba hii ilikuwa nyumba ingine mbaya kabisa. Haikuwa nyumba mzuri, ilikuwa nyumba imefunikwa na nyasi, tena nyumba inaonekana tu kama sijui nini.
Kulingana na Night Imelda, mmewe alimtoroka wakati wa mafuriko na kumwacha na watoto bila chochote, na sasa anapongeza shirika hilo kwa kumjengea nyumba.
Nawashukuru kwa kila ambacho mmenifanyia, kwa umbali mumenitoa na kunifikisha hapa mahali, sio kwa uwezo wangu na sio kwa, ni kwa ajili tu ya Mungu. Nawashukuru, muendelee kuwa na moyo kama huo. Mungu wa amani awabariki, abariki mifuko iliyotoa, awaongezee maisha marefu. Mbarikiwe.
Nimeshukuru sana. Ile maji imekuja ikaangusha nyumba yangu, nikatoka hapa nikaishi pale kwa ile boma. Sasa vile nimeishi pale miezi 2, nikakuja hapa nikakaa muda kidogo, alafu nikapata hii, Mungu akaniletea hii shirika hii.
Baadhi ya wenyeji wa wodi hiyo wakiongozwa na Elias Onalo wamepongeza hatua hiyo, huku wakitoa changamoto kwa wahisani na washikadau wengine kuiga mfano huo.
Hii ni Bunyala Central Ward, kuna Bunyala South Ward ambayo iko mbele yetu. Hiyo iliathirika zaidi na mafuriko. Kwa hivyo siku ingine Mungu akiwezeshea nyinyi, mimi naomba mkuje tena tuendelee kusaidia wengine ambao wameathirika na mafuriko. Kulingana na zile takwimu ambazo tumepata kwa serikali, ni asilimia karibu 30 ya wards mbili za Budalangi, Bunyala Central Ward and Bunyala South Ward, ambazo ziliathirika. Kumekuwa na msaada kidogo kidogo kutoka kwa county government ya Busia ambao walileta mabati especially kwa ward ya Bunyala South Ward. Lakini mimi nashukuru Soroptimist International kwa kuja kusaidia kuendelea kusisitiza ile ambayo ilikuwa imefanyika na county government.
Ili kuhakikisha kwamba wale ambao walibaki hawakuweza kufaidika wamefaidika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba wito umetolewa